Akilimali, mchezo umetamatika hii leo kwa ushindi wa goli 6-1. Pengine unazungumza nini baada ya mchezo huu?
Sisi hakuna cha kuzungumza kama mimi. Mimi ni furaha tu ambao wananchi tumepata siku ya Valentine Day na tumeweza kufurahi kweli kweli. Tumefurahi kiukweli, timu yetu imeonyesha mapenzi makubwa kwetu mashabiki, na mashabiki pia tunaonyesha mapenzi makubwa kwa timu yetu kwa sababu hii ndio furaha yetu na timu yetu ya Yanga ndo tunaitegemea, lakini na timu yetu sisi inatutegemea kama mashabiki. Kwa hiyo kwa kushirikiana wa umoja wa wachezaji, viongozi na sisi mashabiki leo tumeweza kufanikisha hili. Kwa hiyo ni furaha kubwa. Sisi ni timu ambayo tunacheza hatuna pressure. Kwa sababu kama makombe tuna makombe 30 ya ligi. Hakuna timu ambayo inatukaribia. Kama magoli sisi ndio timu ambayo tumefunga magoli mengi kwenye ligi. Hakuna timu inatukaribia. Ukienda kwenye head to head, labda timu ambazo ziko zote NBC Premier League, hakuna timu ambayo inatuzidi kwenye head to head. Sisi tunaongoza timu zote. Hakuna timu inatuzidi makombe, hakuna timu inatushinda magoli ya kufunga kuanzia miaka hiyo mpaka leo. Hakuna timu ambayo inaweza ikakaribia rekodi ya kuchukua makombe 30. Wengine wana 20 nao uko chini kabisa. Kwa hiyo ni timu kubwa kwanza, hatuna pressure. Kweli ligi ya msimu huu kuna watu wanalazimisha iwe ngumu, lakini sisi tunasema hii ligi sio ngumu kwa sababu tunaamini kabisa muda wetu sisi wa kwenda kutoa makucha yetu umekaribia. Sisi tarehe 8 mwezi wa 3 Yanga Afrika ndo siku ambayo tunakwenda kuonyesha rangi ya timu yetu, sura halisi ya sisi tunapotaka kombe. Roho mbaya tunaianzisha tarehe 8 mwezi wa 3. Yeah.
Pengine watu wameanza kuzungumza kuhusiana na kiwango cha Prince Mpumelelo Dube. Wewe pengine unazungumza nini kwa kiwango cha Prince Dube?
Sisi wachezaji wote tunawaheshimu. Prince Dube kwanza ni mchezaji ambaye sio wa kuzungumzwa sana, sio wa kumuelezea sana kwa sababu ni mchezaji ambaye amewahi kuonyesha kwenye ligi yetu ya NBC Premier League. Amewahi kucheza Azam, alifanya vizuri, kila mtu anamjua. Ni striker katili, ana uwezo mkubwa. Na leo amedhihirisha hilo, ameweza kuscore goli moja. Mpaka sasa ana goli 9 na yeye. Kwa hiyo sio mchezaji wa kumbeza. Anayeongoza ligi ni Prince Dube, ana magoli 9. Na Mzize ana magoli 9. Kwa hiyo hawa wachezaji wote wanatoka Yanga. Yaani kiatu msimu huu, MVP msimu huu, kiungo bora msimu huu. Tutashindanisha Yanga kwa Yanga. Si ushaelewa? Wachezaji wa Yanga watashindana kwenye hizo tuzo. Si ushanielewa? Hakuna mchezaji mwingine anaweza akaingia katikati ya hao wachezaji.
Kwa kile ambacho amekionyesha, pengine watu wanasema akienda Simba Prince Mpumelelo Dube na Chris Leonel Ateba pengine haanzi ndani ya kikosi kwa namna ya uchezaji walionao.
Yaani Ubwela, mchezaji wetu akachezea Ubwela.
Kwa performance, kwa namna ambavyo anacheza haanzi eti.
Yaani mchezaji akitoka Yanga akienda Simba, Ubwela amejishusha thamani. Atadharaulika mpaka na watoto. Niamini ninachokuambia kwamba mchezaji akitoka kwetu timu kubwa Yanga Afrika akienda Ubwela FC amejishusha hadhi mpaka kuku zitamdharau.
Kwa sasa hivi ama atatoka kipindi cha nyuma?
Hata toka kipindi cha nyuma mchezaji gani amewahi kutoka kwetu sisi akaenda akafanikiwa kule? Kwa sababu kwanza hawezi kupata heshima ambayo amewahi kuipata Yanga Afrika. Yanga ndo timu ambayo inaheshimisha wachezaji. Yanga ndo timu ambayo ina brand ya wachezaji. Wachezaji wakiwa Yanga wanakuwa ni wachezaji mastaa. Si ushaelewa? Kila mtu, watoto mpaka kuku zinashabikia wachezaji. Sasa wewe mchezaji akitoka Yanga Afrika akienda Ubwela, huyo kashajipoteza mwenyewe, kapotea kwenye ramani.
Okay.
Hakuna mtu atamuimba, hakuna mtu anaweza akamshobokea hata mtu mmoja. Kwa hiyo wachezaji wameshalijua hilo. Hakuna mchezaji anaweza kutoka Yanga Afrika timu kubwa akaenda Ubwela timu ndogo. Hawezi.
Haiwezekani.
Haitatokea na umeshaona.
Lakini tumewaona watu wanatoka Simba, Yanga wanaenda Simba.
Nani?
Niyonzima.
Niyonzima alivyoenda kule Ubwela akafanyaje? Sikaja kuomba msamaha, kaja katafuta jina lake tena mpaka sasa hivi anaupiga huko. Kama angebaki kule bila kurudi kuomba msamaha, manake asingepata hata timu ndogo ya kuchezea. Hata Ken Godis ingemkataa. Si ushanielewa? Huyo Bernard Morrison aliondoka kwetu akaenda Ubwela. Jina likashuka, karudi tena kutafuta jina Yanga Afrika, kalipata, kaenda FAR Rabat ya Morocco. Si ushanielewa hapo?
Leo karudi.
Mchezaji aloenda huko Ubwela akatoka Yanga, asiporudi Yanga Afrika kufanikiwa hawezi hata kifanyaje. Kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Ukiondoka Yanga unaenda Ubwela, manake umeshusha jina. Sasa ukishusha jina naye atakutaka tena, umeshadharaulika.
Mfumo wa kocha mpya Hamdi, kwa kile ambacho amekionyesha hii leo, baadhi ya wachezaji tumeona wamepewa nafasi, mabadiliko yamekuwa mengi. Wewe unazungumza nini? Ulitamani kukiona hiki?
Wachezaji kwanza hawajaingia kwenye mfumo bado wa mwalimu. Ndio maana tumeshinda magoli machache 6. Lakini siku wachezaji hao wakiingia kwenye mfumo wa mwalimu huyu hapa Hamdi, kuna mtu atakula 8.
Sita ni magoli machache.
Nakwambieni mimi sikufichi, unajua lazima tuongee.
Hiyo tarehe 8 itakuwa watu washaingia kwenye mfumo.
Tarehe 8 mbona mapema tu watu washaingia kwenye mfumo. Mechi inayoanza hiyo hapo na Singida hiyo hapo itakuwa mechi ya mwisho wachezaji kukolea kwenye mfumo ule pale. Mechi za mbele zote ambazo zinakuja, sijui Mashujaa, sijui Ubwela tarehe 8, hawa wote vichapo vyao, hakuna timu itakayopigwa chini ya goli 6.
Azam FC. Baadhi wenzako wanasema wanaiogopa Azam FC, pengine ndio inaweza kuamulia nyie ubingwa.
Azam nani bwana? Azam si kama Ubwela tu.
Anawasumbua lakini.
Yaani ametusumbua kafanyaje? Sisi Azam akitufunga mzunguko wa kwanza ndo tunaendaga kuchukua ubingwa. Mara ngapi Azam anatufunga mzunguko wa kwanza na tunaenda tunachukua ubingwa? Yaani yule Azam yeye tunamtumia kama ni mtu kama ambao tunasema kiungio tu. Akitufunga si ndo anatia baraka hapo. Tunakwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi hatushangai. Msimu uliopita tulifungwa na timu mbili mzunguko wa kwanza, kama unakumbuka alikuwepo EF na Azam. Sisi tukaenda kuchukua ubingwa. Msimu huu tumefungwa na timu ndogo mbili. Ametufunga Azam, ametufunga na Tabora, yale yale. Sasa kuna mwingine huko mbele anaweza kutuzuia sisi. Kwa hiyo sisi tunasema historia inajirudia na hii ni record, na sisi tunasema ubingwa Yanga Afrika tunaanza kuonesha makucha yetu tarehe 8 mwezi wa 3.
Kushukuru sana.
Asante.